Mbingu ya kwanza amekutana na Sayyiduna Adam. Sayyiduna Adam ni ramz ya mchanga ama udongo ambao kwamba tumeumbwa nao mimi na wewe katika mwanadamu. Kwa hivyo kuonesha bidayatul amr, mwanzo wa mwanadamu ni nini? Ni udongo ama mchanga. Na ndio maana maulama wakimaarifisha mwanadamu anasema min turabin ala turabin ila turab, atokamana na udongo, aishi juu yake na atarudi humo humo baadaye kuzikwa akishafariki. Kwa hivyo ramzi ya Sayyiduna Adam ni ramzi ya mchanga ama udongo. Kisha akienda wingu wa pili amekutana na nani? Sayyiduna Isa, Ruhullah. Mchanga ukishaumbiwa mwili kuhitajika nini ndani? Kutiwe roho, sio? Anakwenda kupambana na Sayyiduna Isa, Ruhullah. Mchanga ama mwili ukishapambana na roho kupatikana nini? Uhai, sio? Apambana na Sayyiduna Yahya, wasamaituhu Yahya li Yahya. Yahya ambaye kwamba maanisha uhai. Kwa hivyo umepatikana mwili kwa kupitia udongo, kisha kukapatikana na roho, kukapatikana na uhai. Kisha huyu mwanadamu Mwenyezi Mungu atuambia lakad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, mmemuumba katika umbo lilokuwa uzuri. Alama ya uzuri nani katika mitumi? Sayyidina Yusuf. Anapambana naye katika wingu wa tatu. Ukishakamilika umbo lako na uzuri, unaongeza uzuri juu ya uzuri nini? Ilmu. Wanadamu akiwa mjinga hana thamani yoyote. Anakuja Sayyiduna Idris, ni ramzi ya dirasa, ilmu. Baada ya hapo takana shikamane nayo mwanadamu. Akitoka kwa Sayyiduna Idris, kwahitajika hikma katika ilmu ile. Ilmu ikiwa haina hikma itakupoteza badala ya kukuongoza. Ud'u ila sabili rabbika bilhikmati wal mau'izati alhasana, imetangulizwa hikma. Anakuja ramzi ya hikma ambayo kwamba ni Sayyiduna Harun alayhi salam. Kisha baada ya hapo, ukifikia hapo unafikia katika daraja sasa ya taklim, wakallama Allahu Musa taklima. Sasa unaweza kuhutubiana na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Na ukishafika daraja hiyo hakukubakia isipokuwa ni khulla, kuwa ni kipenzi cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anapambana na Sayyiduna Ibrahim alayhi salam ambaye kwamba ni Khalilullah. Kwa hivyo maulama wasema mpangilio huu ni mpangilio wa zile khatawat ambazo kwamba anachukua mwanadamu kuelekea wapi? Kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie katika wale ambao kwamba watashika njia iliyonyoka ya kuelekea kwake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujumuishe pamoja na sahibul Isra'i wal Mi'raj Rasulullah sallallahu.